Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Kila siku kukija tuko safari kupita vijijini kuona ni lipi lililo nzuri tupate kulieka wazi. Kwa bahati mbaya unakuta kwamba tunakutana na watu ambao wako na changamoto tofauti tofauti. Leo tupo hapa si mbali sana na mji wa Kisii na tumekuja kutembelea familia moja ambayo mwanao ako na changamoto ya kutembea. Tumefanya kama surprise ya kuja kuwaona na kuwapatia kile kidogo ambacho tutakuwa nacho. Nataka twende nawe mpenzi mtazamaji, na mwisho wa kipindi uende tukapatiana namba. Ukiona kwamba ni vema na wewe upate kunyosha mkono katika familia kuwa baraka, litakuwa jambo ambalo la kupendeza sana. Tumefika hapa, mtoto ndo huyu ana changamoto kweli ya kutembea. Ukiangalia kweli mamake ana kazi, ana kibarua ya kuangalia kwamba mwanawe anatembea vizuri ama amepata malezi kama watoto wengine yale ambayo wanapata. Kweli wanasema kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Ndio maana waona mamake yuko hapa na yaonekana kweli kwamba mtoto huyu ampe nafasi ya kutembea huku na kule kama kina mama wengine wanavyotembea. Wacha tusikie kwamba ni yepi ambayo amekuwa akipitia changamoto tangu mwanawe huyu amzae akiwa na changamoto kama hizi. Endelea kutazama chaneli yetu ya Mwamogusii TV na pia usikose kusubscribe kwa maana kila siku tunajituma kuhakikisha kwamba tumepita vijijini, tumepita kila mahali kuona kwamba tumekuletea habari toka nyumbani.
Ya, basi mpenzi mtazamaji, nakusalimu tena ujambo mahali popote ulipo katika dakika hii ama masaa kama haya mchana tena hapa unaona kwamba jua ni kali sana, lakini tumefanya matembezi ya kutembea kama kawaida. Tumekuwa tukifanya mambo ambayo yanahusiana na Charity na Way Smile Foundation na pia kitu ambacho kinaitwa kwamba ni kusaidia mwenzio akiwa hai, na wakati ule watu wako vizuri hivi, kijana unaona hata kama ana struggle anajaribu kutabasamu kidogo katika ile hali ya hako, lakini Mwenyezi Mungu kweli ni wa maana sana, ametuwezesha nasi kutembea katika masaa kama haya, dakika kama hizi, tupate kuzungumza pamoja na wao na tuone kwamba ni wapi ambapo tutaweza kusaidiana. Kipindi ni kimoja tu, hatujabadilisha jina, ni Msaidie Mwenzio Angali Hai. Matatizo kama haya katika society yetu yapo na hatuwezi tukayahepa, lakini tutatafuta njia gani ambayo tutakayotumia ili tupate kuyapunguza tu kidogo, ama tupate kuyaweka yakuwe mepesi yasije yakatuzidi sana sana sana. Mami, how are you?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Sauti iko chini, ongeza kidogo. Umekula lunch?
Nimekula.
Nini?
Nimekula ugali, sukuma.
Mbona si matoke?
Ah, matoke sasa tumekula sana.
Tumezoea Kisii hapa na matoke.
Eh, hapana.
So hujapika matoke? Okay.
Eh, niko sawa.
Hata uko poa. Aha.
Eh, tumeshinda salama.
Umeshindaje? Aha.
Hali hali tu ya siku.
Okay.
Eh,
Kwanza nashukuru sana. Asante kwa kuweka kijana ako msafi kweli na anapendeza.
ndio.
Daddy?
Lazima sasa tujikakamue.
Yeah, daddy kaa vizuri. Kaa vizuri tu kidogo tu hivi.
Inuka juu.
Inuka juu kidogo.
Angali.
Otherwise maisha yakoje?
Maisha iko sawa, nimezoea lakini sasa kuna ugumu kwa sasa unaona mtoto amekuwa mkubwa, kumbeba ni kazi.
Aha. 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 Ni shida, changamoto kweli.
Eh, eh,
Haya, kabla tuende ndani sana kujua historia ya mtoto, labda kwanza kabisa tupate kujua kwamba hapa tuko wapi, majina yepi yako, unaitwaje na kijana anaitwa vipi?
eh.
Kwanza kabisa hapa tuko wapi?
Hapa panaitwa Boitang'are, Itibo, Itumbe.
Ehe. Ehe. Okay, Boitang'are.
Yeah.
Naona kwamba sio first time nimesikia jina hilo.
Eh, eh.
Maybe somewhere here nishawahi kuja. Boitang'are, Itibo.
Yeah. Ndio.
Okay, tuko na Itibo mbili.
Eh.
Kuna moja ya Suneka na kuna moja hii ya Itumbe.
Kuna Itibo ya Itumbe.
Okay.
Eh.
Chief wa area
Chifu anaitwa Charles Nyantabika.
Nyantabiga na MCA
MCA Umbati.
wende ukasahau. Lakini ni sawa, Ombati.
Eh, eh.
Haya, sawa kabisa. Sasa tuseme hapa uko kwenyu, hapa uko kwako.
Hapa ni kwangu.
Aha.
Eh, eh.
Okay. Mzee yuko wapi?
Yuko Somali.
Uko Somalia.
Eh, eh.
Kazi. Kazi ya serikali?
Hapana.
Punduki?
Ama kama kibarua tu kama kawaida?
Kibarua tu.
Asante sana. Na kijana anaitwaje?
Kijana anaitwa Lewis Choti Aboko.
Lewis Joti Aboko. Kwa sasa hivi ana miaka mingapi?
9.
9. Okay, asante sana. Tuseme kwamba tatizo limekuwa lipi mpaka akaja kwa ile hali ambayo yupo sasa hivi? Amezaliwa akiwa vipi?
Oh, nilipata prolonged labor.
Okay.
Sasa kuanzia hapo hajakuwa sawa.
Hajakuwa sawa.
Amekuwa tu hivyo kumpeleka physiotherapy hapa na pale, lakini ako hivyo.
Okay. Aha. Tuseme kwamba siku zake za kuzaliwa zilipita?
Hazikupita, lakini sasa katika ile hali ya kujifungua nilichelewa.
Yes. Oh, ulichelewa. Makosa yako ama makosa ya daktari?
Makosa yangu.
Makosa yako. Nakubali. Is your first born.
First born. Yeah.
Kweli mambo hayo hujazoea wajua. Mambo mageni yakikuja labda kuna vitu vingine unakaa kama unajifunza mambo mengine.
Ndio.
Kuna ndugu yake, dada yake ama ni huyu tu?
Kuna ndugu.
Okay. Yuko wapi?
Ako ametoka kidogo na kazini yake ni msumbufu. Angetaka hata waone.
Oh, ana miaka mingapi?
Ako na mwaka.
Mwaka. Asante sana. Tuseme kwamba umekuwa na ugumu upi katika changamoto ya kulea mtoto huyu? Najua kwamba huwezi enda mbali naye kwa sababu hajiwezi.
Siwezi enda.
Aha.
Sasa unaona hata nimesoma lakini kupata kazi imekuwa ngumu sababu lazima nikae na yeye.
Oh. Okay. Vitabu umekula kabisa yani.
Kabisa.
Ulikuwa na alama ipi? Umefika university?
Yeah.
Eh, ukamaliza, ukasomea nini?
Nimemaliza na diploma procurement.
Diploma? Oh. Lakini sasa hujawahi ingia ofisi yoyote ile tangu kujifungua yeye.
Sijawahi. Yeah.
So changamoto kubwa sana hii.
Kabisa.
Okay. Tuseme sasa hilo ni changamoto moja baadhi ya changamoto zingine. Sasa ni yepi magumu ambayo unapitia katika hali yake?
Sasa imekuwa kazi kumbeba, ni mzito.
Mhm. Mhm.
Unaona hata haezi simama, ukimshika mkono hata mtembea haezi.
Mhm. Haezi. So muda wote ni kumbeba.
Yaani anavuruta. Ni kumbeba, kila kitu huwa namfanyia hata kaa niacha.
Aha. Mm.
Hajiendei lakini huwa anasema, lakini sasa lazima niwe karibu.
Okay. Aha.
Nimsaidie.
Hivi tuseme kwamba mapato yenu pia yako chini.
Yako chini.
Sinza baba yuko Somalia, huenda ikawa kwamba pesa akanapata si mengi ile.
Si mingi.
Na wewe, najua kama mwanamke anajituma sana kufanya mambo mengi katika jamii, na huenda ikawa hata kama mzee yupo, kuna yale ambayo inabidi ufanye wewe mwenyewe ili kupunguza mzigo.
Ndio. Naam. Ndio.
So tuseme kwamba kipato kiko chini.
Iko chini.
Okay. Na angepata kitu kama wheelchair ingekuwaje?
Wheelchair.
Itamsaidia?
Inaweza, lakini mimi nilikuwa natarajia apate kuna hizi, inaitwa nini?
Mm. Mm.
Inakaa hii kitu ya kutembea hivi, hizo vitu.
Oh, okay. Okay. Aha.
Hiyo inaweza msaidia at least hata kama ni zoezi, movement yake hiyo ya miguu.
Mhm. Okay, huyu ya miguu. Lakini wheelchair.
Hata wheelchair ni nzuri, sasa unaona kwa tuseme naenda mbali kidogo, lazima sasa ndio niende speed.
Mhm. Aha. Aha. Tuseme kwamba akipata wheelchair itamsaidia sana.
Itamsaidia.
Kwa sababu hiyo matatizo kumbeba mbeba, matatizo kweli na uzito wake.
Uzito.
Okay. Sawa sawa. Sasa hatutakuwa na mambo mengi ya kuzungumzia.
Ndio.
Picha yake inaonekana na jinsi ambavyo alivyo, na kweli najua kwamba kuna matatizo mengi wakati ambapo mtoto ana changamoto kama hizi. There's a lot of things you are being limited to do.
Yeah.
Labda kuna wengi watutazama watu kupitia kamera ile, labda kama una ujumbe weza kuambia watu wale ambao watatazama katika wakati huu ni upi?
Sasa mi naeza ambia, siezi ambia wenye hawana watoto kaa hawa, nataka kuambia wenye wana watoto kaa hawa, wajikakamue.
Yes. Yes. Yes.
Ndio tuwapende, maana ukiwaonyesha upendo nao wanajikaza.
Mhm. Yes. So ni ile kwamba watoto, aha.
Ni watoto wetu, tuwezi wakataa. Ni hali ya maisha.
Ya kweli. So wale ambao wako na changamoto labda kuwa na watoto kama hawa, wajikakamue, wawapende, waoshe wakuwe wasafi, ndo at least na yeye mtoto asisikie kwamba kweli katika hali yangu nimekataliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aha, asante sana. Na labda katika changamoto ile ambayo unayo sasa, labda kuna kile ambacho wataka, kama kutakuwa na mwizani mwema kule aweze kukusaidia. Ndio kweli una chako tuseme, na hata kama baba yuko kule na wewe ukahitaji msaada. Kwa sasa mimi nahitaji msaada, vile ambavyo nimekuja hapa nahitaji at least hata mafuta niweke gari nije hapa.
Msaada.
So najua kwamba kila mtu anahitaji msaada.
Ndio.
So kwa sasa labda tuseme kwamba ukipewa chance kwamba you want the community maybe to help you, one of those things, ni nini ambacho unaweza ukawa kwamba Nataka hii. Kama ukipata kwa sasa hivi tuseme kwamba nataka ni stress mpaka upate my point.
Mimi sasa chenye
Sasa hivi huenda ikawa kwamba kuna changamoto za kivyako ambazo umeshindwa kutatua.
Yeah. Ndio.
Labda ni nini ambacho unaweza ukaongea kwamba kweli if I get this and this maybe huenda nikapunguziwa mzigo.
So mi ningeomba kama naweza pata sponsor anisaidie mtoto kwenda shule.
Yes. Aha.
Yaani agharamie mambo ya shule, vitu kaa hizo.
Yes.
Mambo ya shule, chakula yake niko special.
Aha. Aha. Chakula yake ni special. Okay.
Kuna vitu haezi kula kama githeri, vitu tunakula hapa si rahisi akule, nakataa.
Aha. Okay. Aha. So chakula yake ni special.
Sasa chakula yake ni special.
Umeambiwa na daktari ama yeye ndiye ana demand?
Daktari pia yeye sasa unaona amekuwa mkubwa.
Aha.
Hata yeye anasema mimi sitaki hiyo.
Okay. Okay. Na maybe tuseme kulingana na ripoti ya daktari ameweza kusema kwamba ugonjwa umesababishwa na nini?
Anashindwa. Inaitwa celebrity. Ni ugonjwa cerebral palsy.
Aha.
Yeah.
Jina ngumu kweli. Hiyo ni nini na inataraviana na mwili?
Na kiakili sasa ndio imeaffect mpaka mgongo.
Mhm. Okay. Kuongea naongea?
Kwa ile hali ya kuchelewa sasa unajua kuzaliwa hakulia.
Aha. Aha.
Sasa ili disturb brain.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay. Na tuseme upande wa kuongea naongea
Anaongea lakini ulimi ni mzito kidogo.
ni mzito. Okay. Na kusoma naweza soma vizuri.
Yeah.
Okay. Are there chances iko sawa?
Hata memory yake ukiona iko sawa.
Okay. Are there chances kwamba kesho kesho kutwa maybe akipata madawa huenda akapona akatembea vizuri?
Ninatumaini kwa sababu kuna wakati sasa tuseme kama sasa ni pesa hakuna za kumpeleka physiotherapy.
Yes.
Nikimpeleka unaona kuna wakati alikuwa below 5 years ilikuwa free.
Mhm. Yes.
Sasa wakati alifika nalipa ndio nilianza kuregea kumpeleka.
Aha. Okay.
Sasa akifanyishwa zoezi sana huwa anapata nguvu na sasa chakula ile yake ikipatikana special hiyo anapata nguvu.
Aha. Okay. Yes, yes, yes. So end up at the end of the day maybe anaweza uko na imani.
Maybe anaweza kuwa strong. Yeah.
Yeah, that's a very important point kwamba ukikuwa na imani hakuna kitu ambacho hakiwezi kikashindikana.
Yeah. Ndio.
Sasa mpenzi mtazamaji, nataka nishukuru kwamba umechukua muda wako mchache kutazama kipindi hichi ama programu hii, na ni programu moja tu ya Msaidie Mwenzio Angali Hai. Huenda ikawa kwamba kuna wakati ambapo tulikuwa tunaleta programu hizi kwa wingi, lakini kwa sasa kwa sababu majukumu mengi kweli, hata sisi tunang'ang'ana, kuna mengi ya mambo ambayo tunajaribu kushughulikia hapa na pale, ndio maana kweli unapata hii programu moja ama mbili tu kwa mwezi, lakini tunarudi kwenye hali yetu ya kawaida, na kitu kile ambacho tutafanya hapa ni wito tu kwamba hamna chochote ambacho tutataka kugain, lakini ni wito tu kwamba unasikia msukumo kwamba nikiona hali ambayo kwangu unaona kwamba inani disturb, I need to go back and do something tuhakikishe kwamba zote katika jamii tuko katika hali ambayo ni sawa. Sasa mami, mie nimekuja na ingawa sijai kuja hapa, nimekuja lakini niko na zawadi kidogo tu ningependa nimpatie, alafu nadhani kwamba itakupunguzia mzigo kidogo.
Ndio. Ndio. Tashukuru. Tashukuru sana.
Yeah. Sijui kama iko tayari Brother Thomas.
Basi mpenzi mtazamaji, nataka nikushukuru sana kwamba umechukua muda wako kutazama programu hii ambayo ni ya Msaidie Mwenzio Angali Hai, programu ambayo tunaileta jinsi ambavyo tunaipata na kile ambacho kinapatikana kidogo ndicho ambacho tunapatiana. Nataka nishukuru mama ambaye anaitwa Mama Yukabeth ambaye tumefanya kazi naye for long, long period, bado ana imani na sisi na anaweza akatuaminia akatutuma tuweze kupatiana mzigo ule ambao labda umefika na chochote kidogo kile ambacho kimeweza kupatikana. So Mama Yukabeth, I want to appreciate for your support na Mungu aliye juu apate kukubariki. Kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukafanya katika dunia hii na Mwenyezi Mungu akayafanya mengi katika maisha yako, basi na wewe kujua kwamba kuna jambo ambalo nilifanya mahali na ndio maana ninayapokea haya yote. Baraka, magonjwa kupita mbali, vitu vingi vyatokana naye Mwenyezi Mungu, naye pia analipa kwa wakati. Huenda ikawa kwamba umetoa sana na labda hujaona kama kuna chochote ambacho kimebadilika katika maisha yako, lakini hata kuwa hai peke yake ni kitu cha maana sana, na usije ukasema kwamba mbona mimi sijaibarikiwa na ili hali natoa. Hapana, Mungu anajua jinsi ambavyo anafanya kazi na yeye taratibu zake Mwenyezi Mungu huwezi ukazijua. Sasa hichi kiti nimepewa na mama ambaye anaitwa Yukabeth.
Nashukuru sana.
Bado niko na moja ingine pale ndani ya gari, na hiyo nayo naipeleka mahali kama utakuwa na time nzuri, I wanna deliver it to somewhere. When I knew about this case, sijawahi kuja hapa, lakini nikasema kuna kesi ambacho nimepata kimoja na kinahitaji wheelchair. Kulingana na Mungu, naye mama akasema kwamba I feel like donating a wheelchair to somebody ambaye ako in need, na wakati umefika, it has been a communication of 3 months, wakati umefika na jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi, zimefika jana, nikaona wacha nilete leo. Nini ambacho utamwambia Mama Yukabeth? She's not here, she's in America.
Mimi naweza sema Mungu ambariki sana.
Yes.
Kwa hiyo roho ako nayo.
Yes.
Na aendelee kusaidia wengine pia wenye wana shida kama hii.
Okay.
Atabarikiwa zaidi.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, wacha tukuage, lakini mama anasema kwamba ikiwa atapata sponsorship ya kupeleka mtoto shule na labda kugharamia mambo na kama na chakula na vitu vingine vidogo vidogo pia atashukuru. Mama, uko na namba ya simu?
Oh.
Ni 07 19 460 388.
19 460 388. Yeah.
Okay. Acha turudie, 07 19 460 388.
19 460 388.
Ikiwa kwamba wataka kumfikia mama pia upate kupunguza kamzigo kiasi, najua kwamba utabarikiwa sana. Mambo haya tunayoyafanya si kwamba tuna pesa mingi ama hatuna kazi ya kufanya, lakini ni ule moyo tu na utu kwamba tufuate nyayo zake Yesu Kristo ili tupate kufanya makusudi yake, na at least wakati najua Yesu alitoka hapa akaenda, aliacha Roho Mtakatifu ambaye anaongoza watu, ile ambaye ametuongoza. Na pia akiwa pale alikuwa na wafuasi wake wale ambao ni wanafunzi wake 12. Sasa kama Yesu alitoka akaenda, sisi ndo tunachukua hiyo nafasi ya wafuasi wa Yesu. May God bless you. Naona kijana sasa hapa atatembea hata. Lakini asitembeshe ka aanguke. He's so happy. So may God bless you guys. Tuonane tena kwenye kipindi kingine kijacho. Ni kipindi ambacho tunakiita Msaidie Mwenzio Akiwa Hai, lakini pia kiko sponsored na watu ambao wanaitwa Smile Foundation. Smile Foundation si watu wengine ila ni wewe mpenzi mtazamaji ndiye ambaye mwana Smile Foundation ambaye anazidi kufanya hii kazi. Tutaongea zaidi tutakapopata muda mzuri, bado tutaongea zaidi. Najua kwamba neema yake Mwenyezi Mungu bado inatutosha.
Nashukuru sana.
Yes.
Utakapoenda.
Yes.
Muende na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Awaongoze.
Amen. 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 Haya.
Baba, si waambie bye. Waambie bye.
Ambia kamera, ambia kamera huko bye.
Waambie bye.
Kamera, watu wa kamera.
Sema bye. Husemi? Sema bye.
Bye.
See you. Sasa kuikunja.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.